Maadhimisho ya saba ya siku ya kimataifa ya wajane katika kaunti ya Siaya. Hapa takwimu zinaonyesha kuwa kuna idadi kubwa ya wajane. Wengi wao walipoteza matumaini baada ya kufiliwa na waume wao.
Bwanangu aliaga mwaka wa 2000 Disemba, na kutoka siku hiyo familia ilinitenga, ikanifukuza, hata nikakatwa, niko hata na maalama mingi sana za kukatwa.
Kwa hivyo unakuta tulikuwa na magari ilichukuliwa, wengine walikuwa na mashamba, hata shamba zingine ni kiasi kidogo mpaka unashindwa, mtu anafukuzwa wachukue ni.
Zaidi ya wajane 8,000 waliotoa maoni wakati wa kuandaliwa kwa mswada kuhusu haki za wajane wanataka serikali za kaunti ziwe na sheria za kuwalinda wajane. Kulingana nao, sheria hiyo itasitisha kuendelea kukiukwa kwa haki zao.
As soon as the next parliament comes in, it passes the widows law so that then you have a legal framework that supports our widows here in Kenya.
Kulingana na mswada, ofisi ya wajane inatakiwa ianzishwe katika idara ya jinsia na hifadhi ya jamii ili kushughulikia sera, mikakati na taratibu za utekelezaji wa mifumo na mipango ya kuwezesha wajane kupata urithi.
I think we can make the law better because if you go to court like I do, many women suffer injustice out of discrimination and out of the fact that women's rights are not being enforced appropriately.
Katika matokeo ya shughuli ya kuhesabu watu ya mwaka 2019 ilionekana kuwa Kenya ina zaidi ya wajane milioni 1 na inasemekana imeongezeka kutokana na matukio mbalimbali katika jamii.
Mine ma Siaya tiyo matek, gin gi peanut butter.
Katika maadhimisho haya, shilingi milioni 30 zilitolewa kusaidia kukuza biashara ndogo ndogo za wajane pamoja na kuwawezesha kushiriki shughuli tofauti kama ufugaji samaki na kuku ili kuongeza mapato yao.
You find women are boiling seeds of plants that are not even edible. Sometimes they are boiling stones just to give hope to their children that there will be food. And definitely tomorrow there is food. So widows, you are the encouragers of your children.
Robi Omondi, K24.